Kisii, alafu baadaye nikirudi hapa nitawapa fursa wazungumzie kuhusiana na kile ambacho kipo. Picha za Kisumu ndio hizo ambazo wananchi wamejitokeza barabarani, sawia na jinsi ambavyo wananchi wamejitokeza katika kaunti ile ya Migori wakiwa wanaandamana kwa amani. Kumbuka ujumbe uliokuwepo Jumanne iliyopita ulikuwa ni kwamba utupilie mbali mswada wa fedha mwaka 2024. Nataka tujue ujumbe katika siku ya leo ni upi kwa waandamanaji hawa, na tutafanya hilo baadaye wakati tunazungumza na baadhi ambao wamejitokeza barabarani, tujue je, kilio chao katika siku ya leo ni kilio gani? Manake wengi walitaraji kwamba baada ya jana rais kusema nimewasikiza wengi, wengi wape, ni nchi ya demokrasia, naongoza wananchi na wananchi lazima wanishauri na kuelekea. Wengi waliamini kwamba siku hii ya leo hali itakuwa tulivu katika maeneo labda yote hapa nchini Kenya, lakini kumbe sivyo ilivyo. Hapa ndivyo hali ilivyo. Kisumu, Migori, Mombasa tumeona wananchi wameweza kujitokeza. Hapa Nairobi idadi kubwa sio waandamanaji, idadi kubwa ni maafisa wa polisi na Nyayo, idadi kubwa ni wanajeshi ambao wamesimama wakizidi kuchukua amri. Amri ya kufanya nini? Amri ya kuelekea wapi? Tutakueleza wakati muda unasonga. Lakini kwanza kabisa tuelekee Kisii kwa hivi sasa ili tupate kujua kipi kinachoendelea wakati Duncan.